Tena mpenzi mtazamaji, tunarejea kipindi hewani, nakumbusha ni BARAGUMU Live. Tungali tunaongea na ndugu yetu, rafiki yetu, mwanetu. Kuna wazazi ambao wanatazama pia, ambao wanakuwa na wazazi wako bila shaka, lakini hawapigi simu, ni wengi sana. Usiamini kwamba tuna zaidi ya watu milioni 7 wanatazama kipindi cha asubuhi ya leo, na hao wote ni kwa sababu tu wamekuona hapa, lakini pia ni jadi yao kutazama BARAGUMU Live. Sasa wamekuuliza maswali ya kutosha, nadhani unaweza kuyajibu kama kwa ujumla ama kwa moja baada ya jingine kadri utakavyoguswa, ili uweze namna gani kuongea nao, kwa sababu wanahitaji kukusikia ukijibu hayo maswali. Karibu.
Sasa nadhani swali la Bwana Ramadhani Mbuzi amegusia swala la kuhusu uandishi wa habari na nadhani nitarejea tu kile kile kwamba misingi ya uandishi wa habari inaeleweka kuhusiana na jinsi ya kuandaa taarifa na kutoweka chumvi yoyote. Kwa hiyo nadhani waandishi wa habari wanafahamu hilo na amegusia swala la kusema kwamba kuna vyombo vya habari havitangazi habari fulani.
Havitendi haki.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba miaka imebadilika sana sasa hivi na teknolojia imeleta mapinduzi makubwa sana kwenye vyombo vya habari. Na uhuru wa vyombo vya habari pia umeleta fursa na kuwapa wananchi uwezo wa kuchagua na kuamua wanakwenda wapi na wanapata wapi habari wanazozitaka. Kwa hiyo sidhani, nafahamu kuna nchi ambazo sitazitaja, lakini ambazo vyombo vya habari vimedhibitiwa kiasi kwamba habari isipotangazwa na chombo hicho, wananchi hawatafahamu kitu gani kimetokea.